Unaweza ukashangaa mama yuko na tuhela hela, yuko na kanafu, ndiye ndo kidogo na control kidogo pale nyumba. Sasa ndo anatumia hiyo paka anampangia mpaka ratiba. Mwanaume anapata kama road supper, kama Holy Communion, kwamba tunasubiri wakati wa Pasaka, tunasubiri wakati wa nani kabisa. Yaani mtu amemwekea kabisa timetable. Yaani Monday usinisumbue. Alafu Wednesday, Tuesday labda maybe if I can see. Haya, alafu Alhamisi usinisumbue mpaka ile, kwa mfano kama Jumapili ndio kabisa siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Mimi na mimi ni Bwana. Kama umemfurahisha Bwana mwingine kanisani, niko na Bwana mwingine ukirudi. Ibada unazo mbili. Ibada ziko mbili. Ziko mbili. Yaani kuna ibada kanisani, kuna ibada nyingine tunaenda kumalizia. Hey, wewe hujawahi kuona pastor anakuambia tumefanya ibada mpaka saa 8 hatutakuwa na ibada jioni. Unafikiri anamaanisha nini? Anamaanisha kuna nyingine ile mkaendelee. Tunasikia. Nikifundisha hivi watu wanasema, mchungaji, unajua be selective, be selective wa maneno. Mimi ndio, ukiamua kufundisha masomo ya ndoa lazima ukubali kuwazuzu. Ujitoe ufahamu. Kwa sababu haya masomo hayahitaji watu smart. Yanahitaji watu rafu kama sisi. Vichaa wapewe rungu, wapige watu. Kwa sababu haya masomo ukifundisha unakuwa selective wa maneno, watu wa Mungu, Huwezi kuwasaidia wanandoa. Wanandoa wanateseka. Hawawezi kusema. Katika vitu ambavyo wanandoa hawawezi kusema ni mateso ya familia zao wanayopata humo ndani. Nikiuliza hapa, wangapi sasa hivi ni wiki mwenzie kamgomea? Kuna mtu atanyosha mkono hapa? Mnajikaza tu moyoni, unaniombea pastor, kazia hapo hapo, kazia, kwa sababu akakamama kapo hapa. Yaani anatamani kukaambia unasikia. Mama mmoja alishindwa uvumilivu, akaamuka akasema, maana unajua wako wale wanandoa ambao hata kanisani hawezi kukaa pamoja kwa sababu ya vurugu walizonazo. Kwa hiyo hata kwenye ndoa hawakukaa pamoja. Na sisi tunawaruhusu. Kama unaona mwenzio kichefuchefu, kaa mahali ambapo utasikiliza vizuri. Sasa akaamuka kule akasema, mume wangu umesikia? Umesikia alichosema? He? Na yeye mume naye akasimama akasema, hata ya kwako amesema. Watumishi, ni shida. Ndio maana hata wakati mwingine tunakuwaga na semina za ndoa za wachungaji peke yao. Kuna tabu. Wachungaji wanapitia magumu. Msiwaone wakati mwingine wanasimama hapa wanatukana tukana watu. Ni stress kule nyumbani, mambo hayako sawa. Mchungaji amenyimwa siku 3, alafu mnategemea hapa atahubiri vitu gani? Ndo utasikia, hey, wanawake mbwa. Wewe kama ni mbwa ni wa kwako, mpeleka katibiwe. Sisi wa kwetu ni wanapitia magumu. Wachungaji ni mashahidi, wanapitiaga magumu wakati mwingine. Kuna tumama wachungaji siku ya Jumamosi, sijui tunapagawa na mapepo gani. Jumamosi sijui tunapagawaje. Jumamosi kana kwa kakorofi Jumamosi. Yaani siku zingine hizo ataamka mapema, atapika chai, atafanya, lakini Jumamosi ile kuamkia ile nani, unakuta Jumamosi kamekaa mkao wa vita. Kuamka asubuhi, ai, Sunday. Ndio maana nikikaa na wachungaji nawaambiaga, kama kuna siku unapaswa kufanya kazi zote za nyumbani ni Sunday morning. Amka mapema, tengeneza chai, tengeneza hiki, chemsha maji, weka, fika, mnyoshe nguo zake, safisha viatu, mchagulie kapochi ka kuvaa, fanya kila kitu. Siku hiyo uwe zuzu kwa maslahi, kwa faida ya ibada. Kwa sababu siku ile kama nakuta kamekaa mkao, yaani Unakaambia chai, wewe una mikono. Unakaambia maji ya moto. Sio kila siku maji ya moto, hata haya sio baridi sana. We unawahi, unakimbia, unawahi kwenye gari. Sasa nisubiri. Anabadilisha nguo hii, anahama, anabadilisha viatu, anahama. Kwa sababu hao ndivyo ilivyo. Ndio maana mimi mke wangu namwandaaga Jumamosi. Na namuuliza kesho utavaa nguo gani? Nasema hii nakupendeza sana. Kweli? Kumbe namchagulia ili kesho tusichelewe. Naiweka hapo. Namwambia ngoja nikunyoshe kama ni ya kunyosha. Nguo zao nyingi sio za kunyosha, za kukunguta tu. Alafu una nani? Alafu unamwambia sasa hii nguo sasa inaendana na kiatu hiki. Hiki. Kweli? Leta nikufutie. Nafuta futa futa naweka. Mkoba sasa ndio huu sasa. Una hii ndio perfect. Nafuta futa mkoba namwekea. Kwa hiyo kesho asubuhi mimi naamka mapema na bafuni anafanya hivi anavaa, yani mimi nimevaa na nasukuma sukuma, kwa sababu ni makosa makubwa mwanaume kutangulia kwenye gari. Unanisikia kijana wangu? Ni makosa makubwa mwanaume kutangulia kwenye nini? Ukitangulia kwenye gari utatangulia na ibilisi, hata kusumbua tu. Utapiga honi kwa sababu hawa wenzetu hawa wanawake, kwenye kichwa chake kuna kitu kinamwambia hujakamilika. Kuna kitu kinamwambia kwenye kichwa chako we ni mbaya. Hilo wazo halijawahi kufutika kwenye kichwa cha mwanamke. Ndio maana unaona leo ataweka nywele za hivi, kesho atavaa wigi la mchina, kesho anapambana na hilo wazo. Atavaa nguo ndefu, mara vae fupi, mara vae hivi. Lile wazo anapambana nalo. Ndio maana akikaa kwenye kioo, kwenye dressing table, kwa sababu hakuna zawadi ya mwanamke kama dressing table. Akikaa pale anapambana na lile swali, anaweka hivi, anasema hiyo uliyoweka ndio kabisa. Anafuta, anafuta, anachukua nyingine ili ya nyuzi, sasa hapo ndo sasa umekuwa nyani aliyetoroka porini. Anafuta tena, anafuta, anaweka hivi, anasema wewe ndio. Sasa ukitangulia kwenye gari unapiga honi, mwenzio anapambana hapa, anapambana na wewe unapiga honi utasikia nenda. Kwa ndio maana msaidie mwenzako, ili ile wazo linamsumbua msaidie. Yaani akiweka tunyeru mwambie yes, hapo sawa, yes, hapo okay, uko sawa, tuondoke. Hey, unamsogeza sogeza mlango, wewe ndio unafunga mlango. Unaenda unamfungulia mlango, unambaya, anashusha kakioo, anaingiza gia. Mtasali ibada ya upako na uweza. Kwa mama unaionaje sura yako? Nzuri mbaya? Ya pili, unajua, muda umeisha. Unajua nisipomaliza pointi hizi najiwekea akiba ya kualikwa tena. Muje mseme hukumalizia masomo. Kwa sababu nikimaliza yote mtanialika nije kufanya nini? Nije kufanya nini? Sasa ya pili tumalize hapo afu tujibu maswali. Kwa nini wanandoa wengi wanasumbuka? Kwa sababu mtazamo wa kila mwanandoa, napata mtu atakaye nihudumia. Yaani wakati unaoa ulichokuwa unawaza sio kumhudumia. Ulisema nimepata chombo cha kunihudumia. Kwa hiyo ulijiseti kuhudumiwa. Upikiwe chai, usongewe ugali, ufuliwe nguo, utandikiwe kitanda, ukilala ushushiwe nyeti, usisukule nini. Yaani kile kitu umekaa mkao wa kumbe huyu naye alikuwa anasema nipe mtu atakaye nihudumia. Kwa hiyo wataka huduma mkakutana sehemu moja. Kwa kila mmoja anamshangaa mwenzake kwa nini hamuhudumii ipasavyo. Ndio maana hakuna mwanandoa hapa atalalamika kwamba pastor, unajua mimi mke wangu hatuelewani kwa sababu namfulia nguo havai, nampikia chakula hali, napiga nyumba deki ananishitukia, natandika kitanda havikale. Umewahi kulalamika hivyo kwamba unamfanyia ashukuru? Malalamiko yote ni hanifulii, hanipikii, hanini, hanini, hanini.
Wakati na yeye hanifanyi, hanitoyauti, hanimene, hanihudumi, hani. Kwa mnakutana wote, kila mmoja anaona hako na right person ambaye anamhudumia. Ndio maana divorce zote utakazoziona duniani zote ni kulaumu mwenzake hamfanyii. Na mdivorce kwa sababu hanipiki, hanifuli, hanifanyi hivi. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mwanamke wa namna hiyo? Bora kumdivorce. Kama manako kanasema ni bora, maana hanihudumii, hanimfanyii, hani. Kwa sababu wanandoa wote wamejiseti kuhudumiwa, sio kuhudumia. Lakini nataka nikwambie ndoa ni wito. Ndoa is a calling. Yaani ni wito wa kwenda kuhudumia mtu, sio kuhudumiwa. Yaani umeitwa kwenda kutatua matatizo ya mtu, kwa sababu huyo aliyekuja kwako ana matatizo ambayo wewe ndio unapaswa uyatatue. Lakini wewe umejiseti kwamba mwenzako ndo atatatua yako, lakini na yeye amejiseti utatatua yake. Hebu change huo mtazamo. Change huo mtazamo kuanzia leo, kwamba wewe Mungu alikuletea huyo mtu kama nilivyosema, wewe umsaidie. Mnanisikia wanandoa? Kaa hapo. Na ndio maana bahati mbaya kuna vitu ambavyo vinatusumbua kwenye familia. Kuna watu walioa lakini kacha zao hawajazimodify. Unajua kuna vitu vingine kwenye kacha inabidi uachane navyo. Hizi za Wakisii sisi tuko hivi, Wakamba tuko hivi, Wakikuyu tuko hivi. Ukishaoa au kuolewa mna form kitu kipya. Amen. Kuna wakati kuna vitu utavifanya mpaka ndugu zako watakuwa na kucheka. Mwanaume mzima unafanya hivi, unatukosea Wakisii, eh? Unatukosea Wakamba, unatukosea Wakikuyu, hatuko hivyo. Wakikuyu hatuko hivyo. Waambie sawa, Wakikuyu hamko hivi, lakini kwenye ndoa yangu tuko hivi. Siwezi kuishi kwa principles za Kikuyu. Siwezi kuishi kwa principles za Kikamba, za Kikisii. Mimi ni mwana wa Mungu ambaye kuna vitu vingine navifanya kwa mujibu wa neno. Siku moja Wakisii wamenikuta natwanga karanga, mnjugu nini? Mnasema nini huko? Wakasema, hii mchungaji na ujanja wote ule mke wake ameshika masikio. Nikamwambia sio masikio tu, ashike na pua. Amemkalia. Nikasema sisi hapa tuko wawili tu. Nikimwachia kazi zote huyu mke wangu atakonda, atakuwa shosho. Atakayeishi na shosho ni nani kama sio mimi? Nikasema mimi nataka nikalelee kidogo. Ndio maana ukimwangalia mke wangu, wale ambao mmeona mtandaoni, tunafanana kama kasichana hivi, lakini ni kama mama kamiaka. Kwa sababu nakajali. Nakajali, sitaki kakonde alafu kazeke haraka. Tateseka mimi. Hata watoto wangu kuna wakati nikipiga simu nasema mnamsumbua mama? Hapana, naambia mjue huyo ni mke wa mtu. Nikirudi narudi, sirudi kama mhubiri, narudi kama mume wa mtu. Ole wenu msumbue. Wananitania sasa, hatuwezi kusumbua mke wa mtu. Naambia kwa sababu nyie mtakuwa, mtaoa, mtaenda. Kwa mfano mmoja ameshaoa, ameenda, ametuacha. Sasa mimi niachie shosho. Ndio maana mimi mule ndani nimeweka sheria. Ukipakua chakula, ukimaliza kula, sehemu ya kuoshea ile. Nawaambia sikuoa mkawaoshee masahani yenu. Mimi ya kwangu mwenyewe ni kila napeleka kuosha. Halafu nyie ndio mrundikie mke wangu sahani. Kwa ndio maana kwenye nyumba yetu tumefika mahali sasa tumejifunza kutumia sahani moja, ugali pembeni, mboga pembeni. Ili kwa sababu ukitumia nyingi utaosha mbili. Sasa ili uoshe moja, ugali pembeni mara. Kwa tunaamka asubuhi, hamna cha kuamka kuosha vyombo, si kufanya nini? Vilishaoshwa. Kila mmoja alipomaliza kula, nimeweka sinki la maji pale, kaoshe. Sasa kasahani kamoja katamshindaje? Lakini unamrundikia mtu misahani iko hivi. Mpaka inzi wanapita hapa kumzomea. Sasa hizi kacha, usipovuka kwenye kacha, ndoa itakushinda. Mama yuko hapa, ana mimba miezi 8.
Unasema sisi wa Kisii haturuhusiwi kuchota maji, haturuhusiwi kupasua mbao, sisi haturuhusiwi kupasua kuni wa Kisii. Sisi Wakamba ni tabu kubeba mtoto. Baba, mama mimba iko hivi. Paka madokita wanamwambia mimba yako hiyo sasa usiiname, usibebe vitu vizito. Anamwangalia dokita anasema unamfahamu Boko Haramu naishi naye? Nani atapiga deki? Nani atasaidia? Unashindwa kumsaidia mwenzako mpaka unamwamulisha nipeleke maji bafuni. Anabeba na mimba na dishi. Alafu nasema Kiafrika mwanaume utunzwe. Huwezi hata kujiongeza akili kwamba huyu tayari yuko 2 in 1. Anasonga ugali na mtoto mgongoni. Wewe umekaa kwenye sofa umepakatia mto. Alafu tunauliza wanaume wenye akili na wewe unanyosha mkono. Ziko wapi? Akili ni kutambua vitu alafu na kuvifanya. Sasa mwenzio amechoka. Mimi nimependa sana baba. Umebeba katoto kako. Kwani sasa ndio hujawa mwanaume? Si bado ni mwanaume? Sasa mwanaume wa hivi unamsamea hata dhambi zake zote. Yaani ukiona kabisa kana nani unasamea dhambi zote. Unasema kwa kweli namna hii. Ameshika mtoto. Sasa kuna yes. Safi sana. Mimi nikiona hivi amu nioni tu moyoni nafurahi. Si umeona akaya kalivyolegea? Kako mikononi mwa baba. Ni watoto wako. Mtoto anabebwa na mama peke yake akiwa tumboni. Akishatoka msaidie. Mwambie mama unapika. Mletee mtoto. Mletee mtoto hapa. Unakashika katoto, unakabembeleza, unatoka nako nje nani. Mama anapika kwa kurelax. Unasikia pambio zina nani huko. Kana maana kako free. Hasa mtoto yuko hapa. Katoto mara kamekomba mara kame, unasikia tu huko ndani makofi tu pa. Kuna pa. Mara wewe usipige mtoto wangu. Wanaume mnanisikia? Kuwa mwanaume ni kuwa na akili timamu. Ndio maana nisema tukae na hawa watu kwa akili. Unajua kabisa mke wangu amechoka, ametoka na yeye kazini. Namwambia nyosha mgongo kidogo hapo. Kuna wakati mimi kama nguo ziko nyingi, namwambia mke wangu, nitaficha heshima yako watu wasikuone wakati mimi nafua hapo nje. Naingia bafuni huko. Nafua nguo zangu na nafua na zinatakata naziweka kwenye dishi namuita. Hamuna, si ndo mimi hapa nahubiri sasa. Namuita mama, tayari. Okay. Anabeba yeye ndo anaanika sasa. Kwa wanakijiji wana watu wanaona ni mama ametoka kufua. Na bahati nzuri nyumba yetu tumefunga fence. Kwa hiyo mpaka mtu aingie humo amegonga hodi. Kwa hiyo mama naanika humo, Mungu yo mwema. Kumbe ni mwanaume, nimefua nguo, tumepiga deki, tumefanya nini? Alafu sasa unategemea nini sasa? Unategemea nini?